Msanii wa kizazi kipya Lydia Black ambaye pia aliwahi kushiriki kwenye mashindano ya BSS na kufikia kwenye hatua ya fainali. Inawezekana mwaka 2025 atakuwa ni moja kati ya mwaka wake bora sana kwenye maisha, na hii ni baada ya kuchukua vichwa vya habari kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii na media nyingi nchini Tanzania. Na hii imetokana na video yake inayosambaa ya ubunifu aliyoutumia kwenye uimbaji wake. Alichukua nyimbo za Injili pamoja na Bongo Flava na kutohoa na kuziweka kwenye ngoma moja na bonge moja la story. Sasa hii video imetembea sana, utakuta wasanii mbalimbali wameipost kwenye peji zao, lakini wafanyabiashara pamoja na content creator mbalimbali pia wameipost video hii ya Lydia Black ambayo inamwonyesha akitumia ubunifu wa hali ya juu kueleza story ya kaka yake ambaye alikurupuka kuoa. Sasa nimekuwekea hii video hapa chini uweze kuisikiliza zaidi kile ambacho amekifanya Lydia Black, lakini pia usisahau kucomment pamoja na kushare. Hii ni M-Media, jina langu naitwa Bertram Chopa.
Anyway, kakangu amekimbilia kuoa, nikaenda kwenye harusi nikaimba Mungu alipomuumba Adamu hakumwacha awe peke yake, akamupatia msaidizi wa kufanana naye. Kakangu naye ana mbwembwe, kamsifia pale mke wake oh. Nimewaona warembo wengi ila huyu mke wangu amewazidi wote. Nimewaona warembo wengi ila huyu mke wangu amewazidi wote. Basi mamake naye pale akatoa akamwambia, ya wawile mapenzi, ya wawile mapenzi, usisikize maneno maneno atakuumiza roho, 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 roho. Nikaa wiki tu ananipigia simu ananiambia, nataka nipate lao nafasi hii nipate kusema nawe kidogo. Ah, mama moyo ninaumia. Kaambia nini shida? Kaniambia ni huwezi amini dada, tuna siku 3 toka tumeachana, yaani juzi kuamkia jana, yaani hata wiki haijaisha, kinachonsikitisha tayari ameshapata bwana wewe, alafu hawazi haonyeshi dalili ya macho. Nikamwambia tulia kaka, sikia, twanga ugali foundation weka ya samaki, ni katikati ya Januari, haribu jina jenga mwili. Sasa hivi ashachangamka, sasa hivi anapiga tu abelela na beleli, sijui kitu gani uko na mazila mwina. Ah,